Thamani. Mwanamke Yesu amekuja kukurejeshea thamani.
Kuletea hili neno ambalo asubuhi ya leo tumekuletea na likayabadilisha maisha yako. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Pengine habari hizi ningeweza nikaamua au Bwana Yesu akaamua wakati wa kukuletea, kwa sababu saa ya wokovu ingekuwa haijafika, lakini saa ya wokovu ni sasa, na siku ya kubadilisha maisha yako au maisha yako kubadilishwa ni leo. Na ndio maana hata leo asubuhi tumeamua kuja kwako na kukuletea habari hizi njema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari hizi tuna ushahidi kwa sababu ni zimebadilisha maisha yetu. Tumeona jinsi ambavyo zimetutoa katika mazingira ambayo yalikuwa yanatutesa, katika mateso, katika dhambi, katika vifungo vya namna mbalimbali, na kuanzia hapo tukageuzwa na kufanya upya, tukageuzwa kuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nina uhakika na habari ninazotangaza. Naomba unisikilize kwa makini, baba yangu, mama yangu na mtu yote ulioko maeneo haya. Tasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 49 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema mstari wa 7, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Nisikilize kwa makini, narudia tena mstari wa 7, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Mstari wa 8 inasema maana fidia ya nafsi zao ina gharama. Kama upo na mtu hapo, mwambie fidia ya nafsi yako ina gharama. Mwambie tena fidia ya nafsi yako ina gharama.
Fidia nafsi yako ina gharama.
Alafu naendelea kwa kusema wala hana budi kuiacha hata milele. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kuiokoa nafsi ya mwanadamu. Hakuna mtu awezaye kuiokoa nafsi ya mwanadamu. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi, hakuna mtu awezaye kuiokoa nafsi ya wanadamu. Kuna vitu ambavyo wanadamu wanaweza wakaviokoa kwenye maisha yao, lakini sio nafsi ya wanadamu, kwa sababu nafsi ya mwanadamu, Biblia inaniambia ina gharama.
Aliwahi kuwatumia kondoo, kondoo akawa akichinjwa, lakini bado thamani ya kondoo ilikuwa chini ukilinganisha na nafsi yako, na ndio maana iligharimu maisha ya mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, ambaye alikuja duniani kwa lengo moja tu. Luka 19 mstari wa 10 inaniambia alikuja kukitafuta. Jambo la kwanza ni kukutafuta, lakini jambo la pili ni kukuokoa, kukiokoa kilichopotea. Hiki kilichopotea kina thamani. Kuna vitu ambavyo Mungu angevitafuta ikiwa vimepotea, ukiwapo wewe. Kuna vitu hatuwezi tukavitafuta hata vikipotea, lakini wewe uliyepotea, Yesu ananiambia amekuja kukutafuta. Ndio maana leo tuko mahali hapa, Mungu anakutafuta, anaitafuta nafsi yako. Ungejua thamani ya nafsi yako mwanadamu, usingeendelea kucheza kamari ya dhambi. Ungejua thamani ya nafsi yako mwanadamu, usingeendelea kucheza na zinaa. Ni thamani yako ni ngoja nikueleze mwanadamu, utakapokubali Yesu akurejeshe thamani yako, unaanza kupewa vitu vya thamani. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, neno la Mungu linaingia ndani yako, Yesu mwenyewe anaingia ndani yako, na Baba yake pia anaingia ndani yako. Yesu anasema utakaponifungulia mlango nitaingia ndani yako, mimi na Baba yangu na kufanya makao. Watu wa thamani wataingia ndani yako. Kwa nini leo usifikirie tu thamani yako isipotee? Kwa nini leo usizingatie tu moyoni mwako ya kwamba Yesu amekuja kukurejeshea thamani, kukurejeshea thamani? Mwanamke, Yesu amekuja kukurejeshea thamani. Haijalishi umetembea na wanaume wangapi mpaka leo, lakini Yesu bado anaiona thamani yako. Yesu bado anaiona thamani yako. Haijalishi baba umetumia sigara maboksi mangapi mpaka leo, Yesu bado anaiona thamani yako. Biblia inaniambia kwamba ya kale yatapita, ya kale yatapita, yote yanayokusumbua Biblia inayaita ya kale, yote yanayokutesa Biblia inayaita ya kale. Yapo mambo mapya, utaanza kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, utaanza kutembea na Roho Mtakatifu.